Hosanna bukole.
Roho Mtakatifu,
Haleluya. Hosanna bukole.
sisi hatuwezi kuishi maisha ya utakatifu bila wewe,
Haleluya. Hosanna limango.
maana mwili wetu unapingana nasi,
Haleluya. Hosanna limango. Haleluya.
miili yetu inapingana nasi.
Hosanna maombi. Haleluya.
Sisi ni vijana, umetuamini kwamba tunazo nguvu za kumshinda shetani.
Haleluya. Navandaki na ngai, abimeli ngai oyo alobi na ngai Nzambe azali na yo.
Hizo nguvu zinapatikana wapi kama si kwako, Roho Mtakatifu? Sisi bila wewe hatuna nguvu za kumshinda shetani.
Navandaki na ngai, abimeli ngai oyo alobi na ngai Nzambe azali na yo.
Sisi bila wewe shetani anapambana nasi kila itwapo leo, mchana na usiku. Shetani anapigana nasi, anatutafuta kwa kila njia, ahakikishe kwamba anatuingiza kwenye himaya yake.
Pasola lole, haleluya. Pasola lole, haleluya.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwa upo msaidizi wetu.
Kolo loba lisusu, haleluya.
Ashukuriwe Mungu kwa kuwa upo msaidizi wetu, rafiki yetu wa karibu.
Loba lisusu, haleluya.
Upo karibu kuliko hata mavazi tuliyoyavaa.
Mukati mwa bambwe, haleluya.
Kandarabobobosekeremati
Mukati mwa bambwe,
yeshenemasilamantulimantekebosaikarabababosikа
Nzamba bangelu, haleluya.
reboboboshanamasikaramande
Nzamba bangelu, haleluya.
katatakaya rikarabobobosekeremandaraboboboshaikaramasaikendерebobo
Haleluya.
rikarabababobosikatenemasikandarabababobosaikotayada ribobo sekete masaikondere baba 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 shaitayada se rikarababa bobo sikatene masaikonda rababa shaitayada ribobo sekete masikanda rababa bobo sikata robo sikarababa kaseketene masaikotaya rimashita na masikanda rabobo sikata ropo sikata na makarabobo seketikaya imashita ramaseketene masaikondaraba.
Kolo pasola Haleluya,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tuna njaa na wewe. Sisi vijana hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Vita iliyoko mbele yetu ni kubwa. Shetani anapambana kuwa hatima ambayo Mungu ameiweka mbele yetu. Shetani anapambana kuwa karama ambayo Mungu ameiweka mbele yetu. Shetani anapambana kuzofisha huduma ambayo Mungu ameianzisha katika maisha yetu. Roho wa Baba, Roho wa Baba, sisi hatuwezi bila nguvu zako, bila uwezo wako, bila msaada wako, hatuwezi, hatuwezi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe, hatuwezi. Imasimata, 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 yemakuramaka, yemakuramaka, remasaikodaba, yemandarabakoida, imakurabataido, yemamamamamamama, imasura makaida. Roho Baba, Roho Mtakatifu, imasura makaida, tuna njaa na wewe, tuna njaa na wewe, tuna kiu na wewe, tuna kiu na wewe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asimakuta yemataraboka, yemataраboka, andaraboka ida bokaida, imasana masaida. Roho Baba. Indarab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 a. Indarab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 a. Yesu, tazama umesema kwamba endeni, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri kiumbe.
Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aramasima yekerebasaika. Baba, tuko tayari kwenda, tuko tayari kwenda Yesu, lakini kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea ile nguvu, ile nguvu kutoka juu. Amasira yemasaibo imakarabababababa imasima kataira. Yesu, na mimi Bwana, na mimi Bwana, na mimi Bwana, sitoki hapa, sitoki hapa mpaka utakaponijaza, mpaka utakaponijaza nguvu, Roho wako, Roho wako imasima. Unaona matokeo ya mitume ulipowajaza nguvu zako, tuliwaona, tuliwaona wakihudumu kwa nguvu nyingi, wakihudumu kwa mafuta mengi, wakihudumu, wakihudumu kwa nguvu zisizokuwa za kawaida. Ni kwa sababu uliwajaza nguvu kutoka juu, uliwajaza nguvu anima ibasaibo imandarabakaida yebosakatabakaida yebosakadabakaida mandarabababababababa. Roho Baba, Roho Baba, Roho Baba, Roho Baba, umesema kwenye Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Baba, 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 Yesu, tujaze, tujaze vijana, utujaze nguvu, tujaze nguvu, nguvu kutoka juu, nguvu, nguvu. Ekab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 a. Imandara babababababababa. Remandara bakarabokaida. Rebosaina mandarabosaka. Yekekete pakaraboka. Yendere babababababa. Rebobobobobobobo sata. Hatuwezi bila wewe,
Navandaki na ngai azabimeli ngai oyo alobi na ngai yo Nzambe azali na yo Nzamba maombi
hatuwezi bila wewe Roho Mtakatifu, hatuwezi, hatuwezi. Yesu, tumekuwa watu wa kuanguka dhambini mara kwa mara,
Nzamba bangomba
tumekuwa watu wa kurudia matapishi.
Ozana bukole
Roho Mtakatifu, hatuwezi bila wewe,
Ozana bukole Haleluya Ozana Ozana ni mambo Haleluya
hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Nina kiu nawe,
Ozana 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 maombi
nina njaa nawe,
Haleluya
nina kiu nawe,
Navandaki na ngai azabimeli ngai oyo alobi na ngai
nina njaa nawe,
navandaki na ngai azabimeli ngai
nijaze,
alobi na ngai Nzambe azali na
nijaze,
pasola lole
nijaze
pasola
Roho wako,
Ozana kolo loba lisusu
nijaze, oh, nijaze,
Ozana loba Haleluya Ozana Mukati mwa bantu Haleluya
nijaze Roho wako.
Mukati mwa bantu Haleluya Ozana Nzamba banjelu Haleluya Ozana
Asante Yesu kwa Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Unayenifuatilia kupitia chaneli yangu ya Patrick Pastory.
Kolo sopa mafuta.
Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja na mimi.
Haleluya.
Asante kwa kuwa umeweza kuungana na mimi katika kipindi hiki tena.
Kolo pasolalo.
Tunaenda kulitafakari neno la Mungu asubuhi ya leo.
Yaka pe longola soni pasola lole loba lisusu.
Nipende kukutia moyo wewe ambaye
Ovandi na yo
umekuwa ukianguka dhambini mara kwa mara.
kolo pasola lole.
Kuna dhambi ambayo imekuwa ikikusumbua sana katika maisha yako.
Navandaki na ngai azabimeli ngai oyo alobi na ngai yo Nzambe azali na yo Nzamba maombi aleluya
Umefanya kila njia, umejitahidi, umeomba hadi ushauri, lakini umeshindwa kuiepuka hiyo dhambi. Leo umekosea, umetubu,
Nzamba bangomba aleluya ozana bukole aleluya
kesho tena utakosea ile ile dhambi, kesho utaanguka mle mle, kesho utadondoka mle mle. Sikiliza,
ozana bukole aleluya ozana ozana limango aleluya ozana ozana
siku hii ya leo Mungu ametuletea dawa. Mungu ametuletea dawa sana masana makadabusekete parabusa. Mungu ametuletea dawa rema masana masepekete pa setaramasaikonda barabobobosekete.
ozana maombi
Mungu ametuletea dawa. Fungua nami
navandaki na ngai azabimeli ngai oyo alobi na ngai Nzambe azali na yo.
kitabu cha Yohana Mtakatifu, taanza kufungua
Navandaki na ngai azabimeli ngai oyo alobi na ngai Nzambe azali na yo.
sura ya 4. Taanza kusoma sura ya 4, tenda haraka haraka kidogo.
Pasola lole aleluya
Taanza sura ya 4 sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14
pasola lole aleluya ozana kolo loba lisusu aleluya ozana loba lisusu aleluya ozana kati mwa bato aleluya
hadi wa 15. Tasoma. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza,
kati mwa bato ozana Nzamba bangelu aleluya ozana Nzamba bangelu
lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
ozana kolo sopa mafuta aleluya ya
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanao.
ya kolo pasolalo aleluya soni pasola
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
andi
Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani.
lole
Nayo
navandaki na ngai
ilikuwa yapata saa 6.
alobi na ngai yo
Mstari wa 7 tunaanzia hapo kulitafakari somo letu.
maombi aleluya
Mstari wa 7
Nzamba bangomba aleluya
tunaanzia hapo kulitafakari somo letu la siku ya leo.
ozana bukole
Biblia inasema,
ozana bukole aleluya ozana ozana limango
akaja mwanamke kuteka maji. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
ozana
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe,
aleluya ozana maombi
kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
aleluya ozana navandaki na ngai azabimeli ngai
Sikiliza, Yesu anayajua matatizo ya mwanadamu
navandaki na ngai abimeli ngai
kabla hata hajamsimulia. Yesu hahitaji umweleze mambo yako.
alobi na Nzambe azali na yo pasola lole
Yesu hahitaji pia ujifanye mjuaji.
pasola lole
Yesu Anapenda uwe mnyenyekevu.
Loba lisusu, haleluya, Hosanna.
Yesu
Loba lisusu,
hakutaka mwanamke huyu amweleze mambo yake.
Hosanna. Kaji mwa bantu, haleluya, Hosanna.
Yesu hakutaka kumuuliza kwamba
Kaji mwa bantu, Hosanna.
ni nini kinachokusumbua katika maisha yako,
Zamba banjelu, haleluya, Hosanna.
ni nini kinachokutesa katika maisha yako, ni kipi ambacho kinakusumbua katika maisha yako.
Zamba banjelu, Hosanna. Sopa mafuta, haleluya, Hosanna.
Bali Yesu alienda moja kwa moja akamwambia
Zolima, Kolo pasolalo, haleluya, Hosanna. Yakape longola soni, pasola lole, loba lisusu,
Akamwambia basi yule mwanamke, tutarudia mstari wa 7, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
andile yo,
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
kolo pasola lole, Hosanna.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
Meli na yo, alobi na ngai yo, Nzambe azali na yo, Nzamba maombi, haleluya,
Maana Wayahudi hawachangamani pamoja na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe,
Nzamba bamboka, Hosanna, Hosanna mukole, haleluya, Hosanna, haleluya,
ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Hosanna ni mambo, haleluya, Hosanna, Hosanna,
Sikiliza, katika hali ya kibinadamu
haleluya,
ni lazima, hata kama ni mimi ningejiuliza,
Hosanna maombi, haleluya,
maji yaliyo hai,
ele,
maji yaliyo hai, maji gani yaliyo hai?
navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai, Nzambe azali na yo.
Maji gani yaliyo hai? Yule mwanamke akamwambia, Bwana,
Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo,
huna kitu cha kutekea na kisima hiki ni kirefu.
alobi na ngai, Nzambe azali na yo. Pasola lole, haleluya,
Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
pasola lole,
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake?
kolo loba lisusu, haleluya, loba mukaji mwa bantu, haleluya, Hosanna, mukaji mwa bantu, haleluya, Hosanna, Nzamba banjelu, haleluya, Hosanna,
Yesu anaulizwa na yule mwanamke, hauna kitu cha kutekea na hiki kisima ni kirefu, wewe umeyapata wapi hayo maji yaliyo?
Nzamba banjelu, haleluya, Hosanna, kolo sopa mafuta, haleluya, Hosanna,
Yesu anajibu, mstari wa 13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
kolo pasola haleluya, Hosanna, yakape longola
Kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
loba lisusu, ovandile yo,
Kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
kolo pasola lole, haleluya, Hosanna.
Mstari wa 14, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
Ngai azabimeli ngai oyo, alobi na ngai yo, Nzambe azali na yo, Nzamba maombi, haleluya,
Mstari wa 14, Biblia anasema, Yesu anasema, walakini yoyote atakayekunywa maji haya nitakayompa mimi hataona kiu tena, hataona kiu milele.
Nzamba bangomba, haleluya, Hosanna bukole, haleluya, Hosanna,
Sikiliza, ni maji gani hayo ambayo Yesu aliyokuwa nayo ambayo angempa yule mwanamke na asione kiu ya milele, na asione kiu tena, na asione kiu tena?
Hosanna limambo, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna,
Je, wewe hapo nikuulize,
Hosanna maombi, haleluya,
ni maji gani hayo ambayo Yesu angempa yule mwanamke Msamaria na kisha kunywa yale maji asione kiu tena?
navandaki na ngai,
Ni maji gani hayo? Au ni chakula gani ambacho Yesu angempatia yule mwanamke baada ya kukila kile chakula asisikie njaa tena?
Naki na ngai azabimeli ngai oyo alobi na ngai bazali na yo pasola lole, aleluya,
Bila shaka umetafakari, haukupata jibu, haukupata jibu. Lakini na mimi nilipolitafakari somo hili sikupata majibu.
Hosanna, olo loba
Lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwa nilikuwa na nia ya kujua, nilikuwa na nia ya kutaka kujua ni maji gani haya ambayo Yesu akimpa mwanadamu hataona kiu tena.
Hosanna, mukaji mwa bantu,
Ni chakula gani ambacho Yesu akimpa mwanadamu hatasikia njaa tena.
aleluya, Hosanna,
Sikiliza, Yesu akaniambia,
aleluya,
Yesu akaninong'oneza, akaniambia, mwanangu Patrick,
aleluya, Hosanna,
akaniambia, ninakuambia siri hii. Hii siri si ya kwako peke yako, hii siri ya kwako nakupa, lakini na wewe ukawaambie vijana wenzako.
olo pasolalo,
Ipo dhambi ambayo imekuwa inawaandama vijana wengi, hasasa ni dhambi ya uasherati, dhambi ya ngono, dhambi ya uzinifu, dhambi ya tamaa. Hiyo imeua makusudi ya Mungu, imeua kusudi la Mungu ndani ya vijana wengi, imeua hatima za vijana wengi katika maisha yao, imeangamiza karama za vijana wengi.
Zamba
Dhambi ya uasherati, dhambi ya tamaa, dhambi ya ngono imeua hatima ya vijana wengi.
aleluya, Hosanna,
Patrick mwanangu, ninakupa siri hii, siri hii. Kamwambie kijana mwenzio, kamwambie kijana yule kwamba leo ninayo maji, ninayo maji ambayo ukiinywa hayo maji hautaona kiu tena.
aleluya, Hosanna,
Arabababusi
Hosanna maombi, aleluya,
remamasi babababusi
ele
rebobobobobo sakaramamamamama sekete pramandorobosaika rebosima kutipaya sepeketepa sana masaida bobo sekete pramantara.
na ngai, alobi na ngai, navandaki na ngai, abimeli ngai,
Sikiliza, sikiliza, Yesu ameleta maji yaliyo hai.
Nzambe azali na yo, pasola lole, aleluya, Hosanna, pasola lole, aleluya, Hosanna, olo
Yesu akaniambia, haukumbuki, haukumbuki, haukumbuki kwamba niliwaambia nitawapa msaidizi?
aleluya, Hosanna,
Haukumbuki kwamba nilisema nitawapa msaidizi?
aleluya, Hosanna, mukaji mwa
Haukumbuki kwamba nilisema nitawapa msaidizi?
aleluya, mukaji mwa bantu, aleluya,
Sikiliza,
Nzamba banjelu,
ukimpata Roho Mtakatifu,
Nzamba banjelu,
ukimpata Roho Mtakatifu,
olo sopa mafuta,
kila dhambi ambayo imekuwa sugu katika maisha yako,
aleluya, zolima,
hiyo dhambi
aleluya,
ukimpa nafasi Roho Mtakatifu, hiyo dhambi inatoweka,
longola soni, lisusu,
hiyo dhambi inayeyuka. Kumbuka, Roho Mtakatifu ni msaidizi.
lole,
Kwa nini ni msaidizi?
navandaki na ngai,
Kwa sababu hatuwezi neno lolote bila wewe, hatuwezi bila neno lolote, hatuwezi neno lolote bila yeye Roho Mtakatifu.
alobi Nzamba maombi, aleluya,
Roho Mtakatifu anatusaidia
Nzamba bangomba, aleluya,
katikati ya nyakati ngumu, katikati ya changamoto ngumu,
Hosanna bukole, aleluya,
Kati ya mapito makali. Sasa sisi vijana tumekuwa tunaandamwa na changamoto mengi, mapito mengi tunapitia katika maisha yetu, lakini yupo Roho wa Baba ambaye anatusaidia, ambaye ukimpa nafasi atakusaidia kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Karama masekete pra. Roho Mtakatifu, sikiliza nikushauri kijana mwenzangu, na wewe ambaye unatamani kufika mbali kihuduma, unatamani kutoka, ipo dawa, yupo msaidizi. Sikiliza, Mungu anasema kwamba tusitoke, tusitoke, usitoke bila Roho Mtakatifu. Usitoke bila Roho Mtakatifu. Mpe nafasi Roho Mtakatifu, mtake Roho Mtakatifu. Kama kweli unataka kufika mbali kwenye huduma yako. Siri moja ninayokupa katika maisha, hebu mpe nafasi Roho Mtakatifu, mtake Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, tangulia mbele yangu, utaona nguvu ya ajabu. Tangulia mbele yangu, mwambie Roho Mtakatifu, siwezi bila wewe. Mtangulize Roho Mtakatifu. Bila wewe Yesu siwezi, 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 bila wewe Roho siwezi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.